Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa katika Kristo. Niko hapa pamoja na viongozi wa kikanisa. Upande huu niko na Elder Wakafa aliye ni treasurer wa parokia. Tuko na Elder James Kinuthia. Tuko na registrar wa kanisa hili Elder Ngunjiri. Tuko na mwenyekiti wa kanisa letu la Baraka, na vile vile tuko na mwinjilisti wetu ambaye ni mpya sana katika parokia hii. Na tunashukuru Bwana kwa kutupatia nafasi hii na ili kama parokia na kama taxation ya Kasarani Central tuwaletee ujumbe katika wakati huu mgumu unaosababishwa na janga la virusi vya corona vinavyosambaa duniani kote na hata mambo mengine mengi yanayotukumba kama kanisa ambayo tumeweza kuyashuhudia. Siku ya leo ilitangazwa na rais ya kwamba iwe siku ya maombi kwa Wakenya wote, na ninajua tumeweza kuungana na wale waliokuwa State House katika maombi tukiwa makanisani. Kuna wengine walikuja makanisani na wengine manyumbani, na ili tukaweze kuombea hali ilivyo katika nchi yetu na hata kwenye dunia mzima. Hii ni kwa kutambua ya kwamba Mungu peke yake ndiye anayeweza kutuondolea janga hili ambalo limetukumba la coronavirus na hata mambo mengine ya maumivu ambayo yameweza kutupata kama nchi. Ninawasihi washirika wapendwa, tuendelee kutafuta uso wa Bwana katika maombi. Vile vile kama vile imeendelea kutangazwa kwenye runinga na redio zetu, Rais wa Jamhuri ya Kenya aliweza kutahadharisha Wakenya kukutana katika umati na kuwashauri wote kuweka nafasi katikati ya mmoja na mwingine katika hali zetu za mawasiliano, na vile vile kutokuwa na uhusiano wa kuguzana mmoja na mwingine. Jambo hili linaguzia hata mikutano ya ibada ya kikanisa, na kama kanisa la Kipresbiteri au PCEA tukiongozwa na ofisi yetu kuu ya General Assembly, parokia yetu ya Kasarani Central Parish, twafuatilia mwelekeo ambao umepeanwa. Hivyo basi ibada zetu za makanisa yote mawili hapa Ciiko na Baraka zimesitishwa kwa muda, lakini makanisa yetu yote mawili yatakuwa yamefunguliwa kila wakati kwa yeyote anayeweza kutamani kuingia mahali pale na ili akaweze kupata nafasi ya maombi. Na tunapofanya vile, tuzidi kufuatilia mawaidha ambayo tumepewa ya kuweka katika uhusiano wetu kukaa mbali mmoja na mwingine, ndiyo tunaita kwa lugha ya Kimombo social distance. Na vile vile tuendelee kukumbuka kila wakati kuoga mikono kupitia ama kutumia kidudufishaji ama sanitizer kwa lugha ya Kiingereza. Watu wanawe mikono kwa maji mengi na vile vile kutumia vifaa ambazo zimewekwa za kuondoa jambo lolote lile linaweza kutuletea madhara. Na ili tusififie vile vile katika imani yetu, ningetaka kuwasihi nyote Wakristo wapendwa, wakati kama huu ambapo hatutakuwa na ibada za kanisa, tukaweze kuinua madhabahu ya kinyumbani, ndizo tunaita family altars. Hii itafanyika kwa kutenga nafasi ya kusoma Biblia kama familia, kuomba pamoja na pia kumtukuza Bwana kwa nyimbo tofauti. Vile vile twawasihi watu wetu wote waendelee kumwabudu Mungu katika matoleo yao ya fungu la kumi na matoleo mengine ambayo tutakuwa tukitoa kupitia mitandao ya Paybill, na vile vile ukiweza unaweza hata kuweka kwenye account ya kikanisa, ambazo hizo zote mtaweza Kualifiwa na wazee wa kanisa. Na vile vile ukishindwa kufanya hivyo, unaweza leta katika kanisa wakati wowote ule, hasa daytime, wakati wa mchana, na kuweka kwenye vijisanduku vya fungu la kumi sehemu yako ambayo ungetaka kumtolea Bwana. Zaidi ya hayo, tunawashauri Wakristo wetu wote kwa mambo mawili. Jambo la kwanza, tutunzane mmoja na mwingine na pia tutunze majirani wetu. Let us be each other's keeper. We show love for one another and we take care of one another. Jambo la pili, tusihofu au tuwe na wasiwasi mwingi, kwa maana wakati kama huu watu wanaweza kuwa na wasiwasi mwingi. Wengine wanaweza hofu, hata akipata homa anafikiria ni virusi, lakini ni vizuri kutembelea daktari wakati wowote ule ukiweza kujihisi hauko sawa. Nikisema tusihofu, neno la Bwana Mungu wetu lasema katika kitabu cha Yohana 14 mstari wa kwanza, msifadhaike mioyoni mwenu, mwaminini Mungu, niaminini na mimi pia. Na vile vile Paulo akawanenea kanisa la Wafilipi na akasema, msiwe na wasiwasi juu ya kitu chochote, ila kwa kila hali muombeni Mungu katika sala juu ya mahitaji yenu kwa shukrani. Hiyo ni kulingana na Wafilipi sura ya 4 mstari wa 6. Na kwa hivyo wapendwa, tusiwe na wasiwasi kwa ajili ya jambo lolote, lakini tuzidi kumuomba Bwana kulingana na hali ilivyo. Tuzidi kumuomba Bwana kwa ajili ya mahitaji, kwa maana tunajua hata uchumi uko chini, lakini aliye juu ataweza kutuletea baraka yake kulingana na utajiri wake wa mbinguni. Ninawatakia kila laheri. Wale watakuwa wakikuja kanisani, tutakuwa tukiomba na tutaendelea kuonana kwa ajili ya wema wa Bwana. Na tuombe. Baba wetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu twasema ni asante kwa vile uko pamoja nasi hata wakati huu ambao haueleweki jinsi vile hata mambo yalivyo. Baba wa mbinguni, twazidi kujiweka mikononi mwako ewe Mungu, kwa maana mawimbi yanayumba mahali pote duniani, lakini unatualifu sisi wana wako tunapoendelea kukutazamia wewe, tukiondoa hofu na wasiwasi, Baba wa mbinguni, na tukikutii katika kila jambo, utakuwa pamoja nasi. Ninawabariki wapendwa hawa wa parokia hii na kanisa lako kijumla. Endelea Baba wa mbinguni kuwa na wao, zidi kuwainua na kuwaongeza katika hali zote, hata katika hali ya imani yao, na ili jina lako litukuzwe katika kila jambo maishani mwao. Bwana, tunaomba baraka yako ya kipekee kwa watoto wote wanaoitanishwa na kanisa hili, wanaoitanishwa na familia zetu. Tunaomba kwa ajili ya familia zote ambazo zinasimamiwa katika kanisa hili. Tunaomba kwa ajili, Baba wa mbinguni, ya viongozi wote. Endelea Baba wa mbinguni kutupa neema hata wa sasa ambapo hatuwezi kukutana pamoja kwa ibada, tunapofanya ibada zetu kule manyumbani na hata kuwasiliana katika mitandao kama hii. Baba wa mbinguni, uwepo wako uwe nasi. Tubariki Bwana na utulinde kutoka kwenye janga hili, kwa maana umeahidi utatulinda, na ni katika Kristo Yesu tunaomba na hata kuamini.